Ni tarehe mpya.
Yaani hapo atakuwa anamwambia nani sasa?
Yaani ndio walivyoambiwa pangeni tarehe mpya chezeni.
Tarehe 25.
Sasa hiyo tarehe 25 25 ni
Yaani tarehe 25. Yaani oda imetoka. Pangeni, wakapanga pale pale wote watatu wakakubaliana. Sio kwamba eti tarehe kapanga Yanga, no. Ile ni tarehe ya wote watatu.
lakini viongozi wanashindwa kuwaambia mashabiki wao.
Sasa watajua wenyewe sasa kama wanaogopa kama, lakini hiyo lazima wacheze. Hiyo lazima wacheze. Yaani hiyo za kusema sijui kuposti sijui nini, watajua wenyewe. Si kila mtu na namna anavyojiendesha.
Mr. Mwanya, tukigeuka kwenye comedian sasa hivi mmekuwa mnasemwa sana na wewe umeandika waraka mzito. Nini hasa mnaendea nini hasa kwenye tasnia ya comedian?
Sasa hiyo ni kawaida, yani hiyo ni kawaida kwa wanasema ukiona usemwi basi jua una chochote kile. Yaani hata katika maisha ya kawaida umepanga, let's say kuna majirani wengi na nini, alafu haupitii mushkeli, yani hakuna mtu ambaye anadili na wewe. Hakuna mtu ambaye yani usikie hata jungu lolote basi ujue ni wewe huna kitu chochote. Shetani ana kawaida ya kudili na watu ambao wana destiny, wana neema, wana vitu, wana power. Hao ndo watu ambao lazima wapitie changamoto. Kwa hiyo sisi kwa sasa hivi ndio watu ambao tunafanya vizuri sana ukiondoa wasanii. Yaani baada ya wasanii, basi wasanii wa muziki I mean, baada ya wasanii wa muziki wanaofuata kwa kufanya vizuri zaidi ni comedians. Kwa hiyo ile kufanya kwetu vizuri kiasi cha kualika makampuni, kiasi cha kualika mialiko mikubwa, unaona mpaka Mheshimiwa Rais anaacha shughuli zake anakuja kwetu sisi, means inapeleka amini alama mbaya kwa maadui zetu. Ndio baadhi sasa wanaamua kukaa nayo moyoni, baadhi wanalopoka, baadhi wanaamua tu kutoka front na kusema watu ni hivi na hivi na hivi na hivi, kwao ni kawaida. Sasa sisi hiyo tunaijua kwamba mti wenye matunda siku zote lazima utapigwa mawe. Kwa hiyo kama comedians sisi tumeshakubaliana kwamba hatuwezi kukubali kwanza, hatuwezi kukubali brand ambayo tumezipambania kwa muda, tumetofautiana, wengine miaka miwili mitatu, wengine mitano, wengine 10. Alafu mtu tu atoke from nowhere tu kwa kashiba zake magimbi, anakuja eti anaanza kusema eti oh sijui eti nini nini nini. Hatukubamba sisi, hatukujialika, hatukujipeleka. Ile sehemu ina ukaguzi mkubwa, ile sehemu wana scan zile kadi na wana maelekezo, kama ni single uje single, kama ni double mwaliko wako ni double mje double. Kwa hiyo hatukuvamia. Tunakuja kuangalia pia nature ya ule mtu ambaye anatualika ni mtu gani, ana nafasi gani. Unakuja kugundua ni A level ya wasanii, top list ya wasanii wa Tanzania. Yaani katika wale wasanii watano bora Tanzania nzima, yupo yule msanii ametualika sisi, amejua kabisa yes, mchango wetu ni upi kwenye career yake. Kwa hiyo sisi tunavyopia na tunavyoonyesha zile cherish na nini na nini na support, mtu anatoka tu kwa anasema eti oh sijui nini na nini, tunaenda enda tu, tunaenda enda vipi? Kwa hiyo ni upuuzi tu, yani ni upuuzi tu kwa maslahi ya mtu binafsi.
Wanasema show zenu hazina mashabiki.
Sasa ukisema kwenye show, mimi naomba unitoe huko. Mimi sinaga show ndugu yangu. Huko sasa huko ukikutana na hao.
Sasa ndio ukizungumzia wasanii
Sana mimi nimebase sana kwenye digital. Ndio maana lile swali lilikuwa ni la digital. Ndio maana nikatoka front kulizungumza. Lakini kwenye majukwaa kuto kujaza wenyewe sasa wana namna zao, namna ambavyo wana promote ticket, wanawakusanya mashabiki, wanawafuata, umeona, wana organize, wanajua wao. Umeona hata vile vitu ambavyo wanachekesha, zile wanasema zile tips sijui zile wanajua wao, hatuwezi kujua. Labda kama mashabiki labda wamechoka au labda mashabiki hawana pesa, yani watajua wao kwenye masuala ya stand. Lakini kwenye swala la digital, hizi digital contents, hapo mimi naweza nikazungumza.
unamwambiaje sasa Mwijaku?
Nimwambie nini aendelee tu, yule si omba omba yule aendelee tu na kazi zake huko, atuache. Si omba omba sometimes anasema mpaka anasema sijui akifa sijui mume wake sijui nini. Anaomba mume wake, Watu washanielewa huko. Umeona sometimes anakuambia sijui, yani mambo ni mengi of course. Kwa hiyo adili na mambo yake, adili na mambo yake. Comedy aiache tu. Comedy ina watu wake na ina watu ambao wanapenda comedy. Kwa hiyo aache.
Nikupa nafasi ya kuwa kiongozi wa comedians alafu ndio imetokea kitu kama hicho. Utazungumza nini?
Hapo ni kukanya tu, nafikiri utafanyaje? Kwa sababu nikisema nimpige nitamuumiza.
Umpige Mwijaku utamuumiza.
Nitamuumiza. Nitamuumiza.
Mtu yote mwembamba ukimweka na mtu mnene mwenye shape shape anayepigwa nani? Eh?
Mwenye nguvu hapo ndo atampiga
Achana na mwenye nguvu. Yaani nakwambiaje, ukimweka mtu mwembamba na bonge, nani anapigwa? Watu angalie hivi hivi sisi. Sisi wengine hatujionyeshi, tuna mikanda ndani humu ya ngumi.
mikandani.
Kwa hiyo mimi kama ndo nimekuwa kiongozi, rais wa comedy, kile ambacho nitakifanya baada ya hiyo, kwa sababu hizo ni kuchafuana, unajua unachafua kundi fulani. Ni kauli tu za kukanya hivyo. Akirudia basi anapelekwa juu huko.
Apelekwa kwenye bani.
Eh?
Ana bani. Wanapewa bani kubwa.
Anapelekwa juu huko. Kuna sehemu anapelekwa.
Juu wapi Mr. Mwanya?
Twende tena.
Kwa hiyo wewe nikikupa huo uongozi utamkanya tu.
Sana kanywa mtu mzima anaelewa, akimkanya tu anatulia. Usimwona Fred Vunjabei kamkanya pale katulia.
Tumeona mmemshtakia. Anasema mmemshtakia.
Sasa hamna.
Mmemshtaki kwa bosi.
Sometimes unajua unaweza ukawa na rafiki afu ana mauchafu, alafu kwa wakati ule ukamwelekeza kitu asielewe. Kwa hiyo unateka advantage ya mtu ambaye anamsikiliza sana. Sorry, si dhaifu kwa matajiri.
Kwa sababu mnasema chawa.
Si ndo kazi yake ambayo ndio yenyewe anagombania hadi zilikuwepo hadi tuzo sijui za chawa bora sijui. Zilikuwepo.
Ulikuwa na hizo tuzo?
Zilikuwepo.
Zimetangazwa.
Zilikuwepo eh.
Zilikuwepo kwenye mitandao.
Sasa ni wewe sasa mwandishi unatakiwa ufuatilie zilikuwepo.
Mr. Mwanya, mimi nasikia kwako hapa.
Haya.
Zilikuwepo hizo tuzo.
Wewe ndo mwandishi unatakiwa ni wewe ndo ujue kitu yani zaidi ya yule mtu ambaye unafanya zilikuwepo eh.
Akapata.
Hapana, hakupata. Sio chawa bora yule. Chawa bora alikuwepo ni mwingine.
Kwa hiyo kuna machawa bora.
Chawa bora of the year hakupata yeye.
Akupata yeye. Kuna mtu alipata.
Alipata chawa mwingine.
Chawa gani?
Sasa nikisema nimtaje nampa promo sasa, au machawa wajitegemee bwana.
Wajitegemea wenyewe kujipa promo.
Wajitegemee wenyewe.
Nikikupa nafasi ya kuambia chochote mashabiki wako, lakini kwa upande na mashabiki wa Simba pia.
Kaa hapo hapo niwaambie mashabiki zangu. Mashabiki wasema mimi niwaambie nini sasa?
Kuelekea tarehe 25 kwenye dabi.
Okay. Yaani point ni mashabiki zangu bwana. Mimi siwezi kudili na mashabiki ambao sio wa kwangu.
Sasa kuna mashabiki zako wapo Simba unajua.
Mashabiki zangu sasa mimi nazungumza in general, mashabiki zangu maana yake hapo ni general. Kuna wengine hapo KMC, wengine hapo Mtibwa, whatever. Mashabiki zangu ni kwamba waendelee tu kunisupport, waendelee kunisupport kwenye kazi zangu zinazohusu sanaa, kwa sababu ndo main na ndo zinazonifanya mimi niendelee kusustain kwenye game.
Tabora.
Kuhusiana na mchezo ni tuwe na subra, tuwe na subra mpaka tarehe 25 and then mbichi na mbivu zitajulikana. Ila tu wapenzi wa Yanga, I mean washabiki wa Yanga ni watu tu hofu kwamba timu yetu lazima tuishi. Yani by any means. Sema tu hatujui ni idadi gani ya goli. Kuna wengine wataenda na goli 2, kuna wengine wataenda na goli 7, kuna wengine watasema goli 1, kuna wengine watasema goli 5.
Walisema 9. Mr. Mwanya amesema magoli 9.
Umeona? Na yanaweza kuwa zaidi ya hayo. Yanaweza kuwa zaidi ya hayo 9.
Mkawafunga Simba. Kuna Kalabwa.
Yaani inaweza kuwa zaidi ya hayo 9.
Kuna
Sema tu kwa sababu tu ni huruma huruma hizi, lakini nimeona tu nitabiria hapo kwenye 9, yeah.
9 tu. Mnaona mnaenda kuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC?
Ni uhakika, ni swala ambalo halikwepeki. Sababu hakuna mtu yoyote wa kuizuia. Kufuatilia vizuri ligi yenyewe na bodi wali suggest kwamba kwa nini kombe lisitolewe hiyo siku ya tarehe 25.
Ndio litakuwepo.
Kwa kama mimi nasema timu yangu itashinda 9 au kama timu yangu itashinda kwa ushindi wote, maana yake mimi opportunity ni najipa mimi pia ya kuweza kuchukua pia hii ligi kuu NBC.
Mna mechi mbili hapa kesho mnacheza na Tanzania Prisons, lakini kuna mechi na Dodoma Jiji. Hapo hamwezi kuangusha pointi.
Bwana, hivyo vimechi tena vya kuangusha point tena na wewe. Hamna hapo vya mechi ya kuangusha point.
Tanzania Prisons.
Hamna mechi ya kuangusha point hapo. Yaani tuzungumzie tu Simba tu basi, labda ndio mechi inaweza ikawa ina mushkeli. Lakini hizo mechi nyingine ni sio za kuzipa nafasi. Hizo ni 3.14.
Mimi nikushukuru.
Okay, asante.